Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya mwaka 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwapongeze mawaziri wote wawili kwa kazi nzuri ya uwasilishaji ya hotuba zao, imesheheni mambo mazuri kwa Watanzania. Lakini nipende kusema kwamba nchi yetu kwa miaka yote haijawahi kuwa na shida ya mipango. Tatizo letu kubwa ni namna tunavyotekeleza mipango tunayojiwekea. Tunapanga vizuri sana, tunaandika kwenye makaratasi vizuri sana. Leo mwananchi akisikiliza huko nje anadhani kesho kutakuwa kuna mto unatoa maziwa. Lakini kwa jinsi tunavyotekeleza inakuwa ni tatizo. Leo kwenye hotuba yako Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila, ukurasa wa 13, umesema kwamba ili kuhakikisha kuwa ukuaji wa uchumi unakuwa na athari chanya katika kuinua kiwango cha maisha ya watu wetu na kupunguza umaskini, mipango ya muda mrefu na mifupi ijayo itajikita katika kuhakikisha kuwa ukuaji wa uchumi wetu unakuwa jumuishi, unapunguza umaskini, unazalisha ajira nyingi, unatengeneza utajiri na unachochea mauzo ya bidhaa zilizoongezwa dhamana nje ya nchi. Lakini aya ya mwisho umesema mkazo wa kipekee utakuwa katika kuchochea maendeleo kijamii na kiuchumi, or rural social economic development. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijikite katika maeneo mawili. Kwanza, swala la elimu. Mimi nataka baadaye Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo unapokuja utuambie ni namna gani tunaweza kuwajumuisha wananchi wa vijijini ili waweze kushindana na watoto wa mjini. Leo mtoto anayesoma shule ya msingi ya Samunge, kata ya Samunge, wilaya ya Ngorongoro, anawezaje kushindana na mtoto aliyoko Dar es Salaam? Yule mtoto aliyoko Samunge yeye anategemea jua ili asome, lakini aliyopo Dar es Salaam yeye anategemea jua na wakati huo huo anategemea umeme. Nadhani vizuri tujikite kuangalia katika swala hilo. Lakini swala lingine ni namna gani tunaweza kubalance au kuweka sawia walimu. Utuambie kwenye mpango wako ni namna gani tunaweza kubalance uwepo wa walimu katika shule zetu za vijijini, kwa sababu leo tukiangalia kuna kipindi fulani Mheshimiwa Jenista alisema ukiangalia kwenye shule za mjini unaangalia somo moja lina walimu zaidi ya 7, somo moja mjini, lakini kule kijijini mwalimu mmoja anafundisha zaidi ya masomo 12. Kwenye mpango wako uje utuambie kwa sisi tuliopo kule vijijini ni namna gani tunaweza kupata watumishi ambao watawafundisha watoto wetu kule chini, sambamba katika sekta zote, kwenye afya pamoja na elimu. Lakini swala lingine ni swala la mifugo. Sisi wafugaji tunategemea ardhi kwa kila kitu, lakini kumetokea na tatizo kubwa sana hapa, coordination ya wizara zetu. Kwa mfano leo tunaweza tukawa na wizara ya maji. Wizara ya maji anapeleka maji labda kwenye kata fulani, lakini pia mtu wa mifugo anataka ajenge josho, lakini wakati huo huo anaenda kujenga josho eneo ambalo hakuna maji, na waziri wa maji ataenda kuweka mradi wa maji katika eneo fulani ambalo mifugo hawaogeshwi kule. Mimi nadhani mpango wetu useme ni namna gani hizi wizara ziongee, kwa sababu wizara zikiongea itasaidia kutatua matatizo makubwa katika nchi yetu. Leo mtu wa maji ni lazima aongee na mtu wa mifugo, kwa sababu unaenda kutatua tatizo la maji ili kuogesha mifugo tunahitaji maji, lakini mtu wa mifugo anaenda kujenga josho eneo ambalo hakuna maji. Hiyo nayo ni misplacement ya resources, ni lazima tuzungumze. Lakini swala lingine, Mheshimiwa Profesa au Mwenyekiti, ninatamani mpango huu tuambie ni namna gani tunaenda kutatua migogoro ya ardhi katika nchi yetu.
Swala la migogoro ya ardhi imekuwa ni tatizo kubwa kwa miaka mingi. Mpango wako utuambie ni namna gani mnaenda kutatua migogoro ya ardhi. Leo ukienda kwenye wilaya nyingi za wafugaji kuna migogoro ya ardhi. Ukienda Longido kuna migogoro ya ardhi, Simanjiro, Kiteto na maeneo yote yanayozunguka hifadhi zetu kuna migogoro ya ardhi. Leo tukiangalia kwenye wilaya yangu ya Ngorongoro, toka mwaka jana serikali imetenga eneo la kilomita 1500. Wananchi wangu wameendelea kuumia kwa sababu hawana ardhi. Ninataka Profesa ukija hapa utuambie mpango huu utaenda kuwasaidia hao wananchi waweze kupata ardhi ya malisho, kwa sababu hawana ardhi ya malisho mpaka sasa hivi. Kwa mfano, kila siku hata leo kuna mifugo wamekamatwa zaidi ya 834 wapo na wananchi wanaenda kutozwa fedha, lakini mpaka sasa zaidi ya mifugo 2082 wametaifishwa. Ni kwa sababu wananchi hawana ardhi kwa ajili ya kulisha mifugo yao. Na sisi wafugaji wa kule kijijini tunategemea mifugo kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya kusomesha watoto zetu, kwa ajili ya afya. Ni lazima sasa mpango huu uje utuambie hao wananchi ambao hawana ardhi, kuanzia Ngorongoro ukienda Lake Natron, ukienda maeneo ya Mara, wananchi hawa wanalia kila siku. Tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais wetu ana moyo wa dhati wa kuwasaidia wananchi na kuwaletea maendeleo. Lakini tuangalie kwenye mipango yetu pamoja na mawaziri wote, tuone namna ya kumsaidia kutatua changamoto zilizopo. Leo wananchi wa Ngorongoro wanasema ni kwamba angalau hata hao mifugo wakale tu, kwa sababu hatuna namna, ni bora tufe polepole kuliko kufa kwa wakati mmoja. Kwa sababu kama mwananchi unategemea mifugo kwa ajili ya chakula, huna pa kulisha. Tuliambiwa hapa kwamba watu watachimbiwa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka leo ni visima viwili na havitoi maji ambayo mifugo wanatumia. Na wale mifugo walikuwa wanategemea maji kutoka eneo lile la kilomita 1500 kwa ajili ya kupata maji. Walisema wataweka malisho, hakuna. Hakuna malisho aina yoyote. Sasa wale wananchi wataishije? Mpango huu uje utuambie ni namna gani mnaweza kwenda kutatua changamoto za wananchi wa wilaya ya Ngorongoro. Lakini swala lingine, kuna swala hapa tulikuwa wanazungumza, naomba mpango huu tuambie. Je, mpango huu unawahusu wananchi 100,000 wa tarafa ya Ngorongoro ambayo serikali imewawekea vikwazo vya maendeleo kwa zaidi ya miaka miwili sasa? Hawapati maji, hawapati chochote. Mpango huu uje utuambie mna mpango gani kwa ajili ya hawa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti.
Kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ole Sendeka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge Shangai wa Ngorongoro juu ya hali ya tarafa yake ya Ngorongoro aliyoieleza kwamba kutokana na urasimu ulioko katika hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro, hivi sasa kuna baadhi ya shule ambazo vyoo vyake vimevunjika, vimepasuka na hawaruhusiwi wala wapewi kibali cha kujenga. Kwa miaka hii miwili, wananchi wa tarafa ya Ngorongoro kwa miradi ya maendeleo waliokuwa wamepangiwa, miradi hiyo yote fedha zake zimesimama. Mpango huu tuambie ni mpango wa Tanzania nzima isipokuwa tarafa ya Ngorongoro, ili tujue wananchi wa Ngorongoro watapangiwa mpango wao lini na kuletwa katika bunge hili tukufu.
Mheshimiwa Ole Shangai, unaipokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapokea taarifa ya kakaangu Ole Sendeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaposema maendeleo jumuishi, maana yake tunalenga zaidi wale ambao wako nyuma kimaendeleo, ambao ni watu wa vijijini, ambao wanategemea kilimo. Kwa hiyo mimi niombe serikali kuhusiana na swala hili la tarafa ya Ngorongoro pamoja na swala la tarafa ya Loliondo na Sale, ni muhimu sana serikali iangalie namna wale wananchi wanaangamia. Mpango wetu uje na mpango mzuri wa kuwajali na wao ni Watanzania wanahitaji maendeleo. Tunaposema uchumi mzuri ni lazima tunawaongelea na wao, lakini sasa tutakuwaje na maendeleo jumuishi kama kuna watu bado tunawauzia mifugo? Haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni swala la infrastructure. Coordination yetu katika wizara zetu.
Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Rais alishatangaza Royal Tour. Lakini sasa hivi ukienda kwenye hifadhi zetu, kwa mfano nitolee mfano mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro pale getini, wazungu hawataki silaha getini, wanahitaji kule ni hospitality industry, ni watu ambao wanaenda kwa starehe, lakini wanapoenda getini wanakutana na watu wenye silaha, wanashangaa. Tutengeneze mifumo ya utalii ambayo itasaidia nchi yetu kupata mapato makubwa, na wazungu wanaokuja waende na kurudi tena.
Mheshimiwa, kengele ya pili hiyo.
Kengele ya pili.
Ndio.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa. Waheshimiwa Bunge, kabla tujaendelea na mchangiaji niliyomtaja, kuna taarifa ya wageni waliopo bungeni ambao ni wageni sita wa Mheshimiwa Nicodemus Maganga ambaye ni mbunge, ambao hao ni madiwani wa viti maalum kutoka Mbogwe mkoa wa Geita. Kuna ndugu Salome Lucas, ndugu Rahma Salum, ndugu Pili Meshak, ndugu Ndabacha Simon, ndugu Lucy Samuel na ndugu Esther Mihayo. Karibuni sana wageni wetu ambao ni madiwani kutoka huko Mbogwe mkoa wa Geita. Tunaendelea na mchangiaji anayefuata ni Mheshimiwa Vedastus Manyinyi, baadaye Mheshimiwa Engineer Samuel Hhayuma ajiandae na Mheshimiwa Joseph Kamonga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa na mimi nafasi ya kuweza kuchangia kwenye hii taarifa au mwongozo wa mpango kwa maana ya maandalizi, lakini na kwa taarifa ya